Ibrahimu. Sasa babu atakuwa kwenye dini ya watoto wake.
Ajabu.
Uyahudi imeanza na nani? Baada ya Isaka kuzaa Yakobo. Yakobo watoto 12 ndio ameleta Wayahudi. Alafu anasema Ibrahimu alikuwa Myahudi.
Ana habari.
Hii uchache wa elimu ndo shida. Someni vitabu vya Mungu, acheni kuparamia tu Uislamu. Kitu nyingine ambayo amenishangaza, anasema oh, ulevi ilikuwa halali. Tumwambie ni kina nani walikuwa wanakunywa huko? Ni Jehova 75:8. Twende Zaburi
75:8. Zaburi
alikuwa anakunywa mbaya sana. Ndio ikakuja ikaharamishwa.
Huyo ndo alikuwa anasema.
75:8 inasema,
Mimi nasoma Biblia, sisomi Qur'ani. Yamenuliza mwenyewe, ni Allah na malaika wake. Allah amekataza. Twende.
maana mkononi mwa Bwana
Maana Bwana capital letter ama small letter?
kapito yote Bwana Mungu
Mungu hiyo capital letter kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Twende.
mna kikombe
Mna kikombe, kikombe kwa Mungu inafanya nini?
na mvinyo yake
Na mvinyo kwa kikombe ya Mungu Hii mambo ya kudanganyana,
inatoa povu. Yani taska
hii ni dini ya dini.
Hiyo
Waambie Wakristo ukweli, usiwadanganye ati unawatolea andiko ya Qur'ani alafu unasoma nusu.
hii dini.
Uislamu imekuja kupinga dini nyingine. Qur'ani sura ya 2 aya 62. Anawasomea nusu kwa sababu Wakristo hawasomi Qur'ani. Peana Qur'ani 2.
2:60.
Anasoma nusu, anasema unaona hii dini imekuja kupinga hizo dini zingine zimetangulia. Alafu andiko ya kuonyesha Musa alikuwa ni Mkristo ni kwamba Musa alikuwa ndani ya kanisa, na Wakristo wote wanakubaliana, wanasema kanisa si jengo, kanisa ni roho ya mtu. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo inaweza roho yake Musa, kwa hivyo si Mkristo.
Sasa ni
Tena anasema kweli, takbir. Ndio hivyo. Alafu tena maana nyingine ya kanisa ni mkusanyiko wa watu, watu wakusanyika hivi. Kwa Kiyahudi wanasema kanisa. Kwa hivyo Musa tuone dini yake ilikuwa gani? Si unakuja kumbatiza batiza hapa? Twende.
Oi, nafanya unga imwagike. Inasema katika walioamini mitume ya zamani huko
Wacha mwagike kabisa. Hizo kioski tunazifunga. Twende.
ulikuja na matuta na Mayahudi
Hizo vibanda zifungwe.
Biblia, Qur'ani inasema watu walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo
na Wakristo na Wasabai, yeyote
na Wasabai. Tulia, akasimamia hapo akasema enda maelezo, kwa sababu alijua hii aya inammaliza.
Inachukua. Iko.
Endelea, wacha yoyote katika Wakristo, Mayahudi na Wasabai miongoni mwao
yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
kwanza lazima wamwamini Mungu. Bado hawajamwamini Mungu, wanaamini Mungu watatu. Lazima waanze kuamini Mungu mmoja. Twende.
kama wazee wetu wa Kimeru wa zamani.
Kama wale wazee wa Kimera walikuwa wanaamini Mungu peke yake mmoja, wanasema ni Mungu wa Mount Kenya na wanaelekea huko, na walikuwa wanaenda kwenye mti wa Mugumo wakiamini Mungu mmoja kwanza.
Nishike ushuti ndio nijiandae kwa maswali. Lakini mimi inatingika. Mimi nikishika inatingika tingika.
Twende
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mzee naye najua ni shida.
tena, waamini maneno anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
watapata nini? Maelezo ni kwa maelezo na tunamaliza. Alafu anasema Ibrahimu alikuwa Mkristo, ati kwa sababu ameambiwa nyinyi mko uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu atakuwaje Mkristo wakati maana ya Ukristo ni mfuasi wa Kristo? Yaani wanaomfuata Kristo ndo wa Kristo. Sasa Ibrahimu anakuwaje Mkristo wakati Ibrahimu yeye mwenyewe akiwepo duniani, Yesu hajazaliwa? Anakuwaje Mkristo? Najua inakuja kutolewa Ibrahimu asije kwako, twende huko 8:82. Ibrahimu asije kwako, mimi niko 62 Yohana.
8
Ama usiende huko, anza 16, 14:6.
14:6 kitabu cha Yohana.
Hiyo ndio ilikuwa inathibitisha Ibrahimu alikuwa Mkristo. Na atuambie Yesu wakati alikuwa na Ibrahimu, na Ibrahimu wakati Yesu wako alikuwa na dini sema wakati gani? Kwa sababu hivyo ndio watu wanadanganywa na ambapo Yesu alikuwa hata kabla ya Ibrahimu.
Baba
Hata mimi na wewe tulikuwa. Nitakuonyesha. Twende.
14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli
Iseme mimi. Yesu anasema yeye ndiyo njia na yeye ndiyo ukweli na uzima.
na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mbona mchungaji hukutolea njia ya Yesu ni ya dini gani?
Ni Mkristo ni Muislamu.
Ama Yesu alikuwa duniani alikuwa kafiri, hana dini? Lazima alikuwa na dini. Hiyo dini ya Yesu ilikuwa gani? Kwa sababu duniani Yesu hajawahi kuingia kanisa kabisa hata siku moja.
Hebu nishikie hapa. Nishikie hapa. Nishike.
Na kama aliingia, mkuja utuambie aliingia Methodist ama aliingia SDA.
Shika tu hata itatetemeka. Agalakis. Kwani tunaenda Itatetemeka.
Kwa sababu SDA imeanza juzi tu hapa hivi na wazungu wanakuja kutupoteza.
Imeanza juzi SDA.
Hata tunishike.
Alafu akasema oh, Ibrahimu wa Qur'ani huyo ni Ibrahimu, baba yake alikuwa anaitwa Azar. Hii ni nickname, Jina la kupanga. Qur'ani sura ya 6:74. Nickname ndo anasema oh, kwa hivyo Ibrahimu ni fake. Hao wanafunzi wako na balaa kweli yani. Ndio maana shida ya kujadiliana na wanafunzi. Tuleteni walimu, unajua hawezi kuja round 2 hiyo.
6
4 74.
6:74 inasema, na mkumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar.
Iseme maelezo
Inasema 70, hili Azar ndilo jina hasa au la lakabu.
ili Azar lakabu ni lakab, yani nickname ambayo mtu anaitwa nayo. Kwa mfano mtu anaweza itwa James lakini jina yake ni Mweti ama jina yake ni Timothy. Hiyo ni jina ya nickname, si kwamba hiyo jina ni ya kupangwa hivyo ni fake. Hapana. Kiswahili pia imekuwa balaa. Wewe Ibrahim alikuwa na dini gani? Hapo hapo 78. Yeye amesoma 74 akawacha, anafikiria sisi hatujui Qur'ani. Hiyo hiyo 6:78.
78 inasema
Naam. Mpaka 79.
mpaka 79 inasema, na siku ya tatu alipoliona jua, 79, mimi nimeuelekeza uso wangu
Enda 79. Ibrahimu anasema mimi nimemwelekezea uso wangu
kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi.
hali ya kuwa
Hali ya kuwa Ibrahimu alikuwa dini gani?
nimewacha dini za upotofu,
Ameacha dini zote za upotofu.
mimi
Mimi, Ibrahimu anasema mimi.
ni Muislamu.
Toeni andiko kama Ibrahimu akisema mimi ni Mkristo.
Woi,
Woi, muandike leo usiku hiyo.
labda ingine iandikwe.
Anasema hii dini ilikuja na alikuja nayo Muhammad. Anasema maelezo ya mashehe 12:20 Qur'ani hapo kwanza.
Suratu Yusuf
Anasema imekuja nyuma. Sisi Waislamu, nitakuonyesha Waislamu wa mbele pia.
inasema, unaona uzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unaona? Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Swali ya kujiuliza, hii dini ya Kiislamu aliyokuja nayo aliitoa wapi? Kwa sababu ilikuwa ipo, sio? Aliitoa wapi? Kwa sababu ilikuwa ipo, unasema aliitoa wapi? Twende, aliitoa wapi kwa kina nani? Manabii wote waliotangulia mpaka hao. Qur'ani sura ya 42 aya 13. Tumalize.
42:13.
Aliitoa wapi? Kwa sababu hakuna nabii aliyekuja duniani akaambia watu jamani kweni wa Kristo, hayuko wala hajazaliwa.
Hata Biblia ilisahau kuandika Ukristo.
Twende changamka, kuna andiko mbili hapo nataka kutoa kabla muda haijaisha.
42:13 inasema hivi,
Alafu nimuonyeshe haki inaelekea wapi, kwa sababu hakuna andiko inasema kwanza the word Christianity ndani ya Biblia hakuna. Kama mimi ni muongo, pastor akuje atoe. Twende.
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe
Dini alipewa Nuhu na ndio dini ya Nabii Muhammad
na tuliowahusia Ibrahimu na Musa
na ndio dini ya Ibrahimu na ndio dini ya Yesu, na Yesu pia alipewa dini hiyo hiyo.
na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Hiyo dini ni ya nini? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya haki ni Uislamu. Andiko kama mkitupatia ndani ya Biblia, mimi niko tayari kubatizwa. Kitabu ni cha nini? Methali 11:19. Watoto andiko, Ukristo ni dini hata isikuwa ya Mungu kama itapatikana.
Ikipatikana tunafanya ile msikiti kabisa.
Hii maskini tunaifanya kanisa, kwani sisi ni wajinga tuwaachie dini ya kuabudu siku moja tuabudu kila siku? Hiyo si ya Mungu bwana. Twende 19
11 Mithali 19 inasema hivi, haki
iseme haki. Ukiona mtu ako na haki, ako na Uislamu,
huelekea uzima.
uelekea uzima. Kwa hivyo huwezi pata uzima mpaka uwe na haki. 12:28 hapo hapo Methali.
12:28 Mithali,
Lazima uwe na haki. Biblia ndio imesema. Kama Biblia ni uongo, njoo useme Biblia ni uongo. Hauwezi kuwa na haki ukapata uzima. Twende
katika njia ya haki,
katika njia ya haki, yani katika njia ya Uislamu
katika njia ya haki kama Uislamu, katika njia ya haki kuna uhai.
pana nini? Pana kuna uhai,
Inaendelea, wala hakuna mauti katika mapito yake.
wala hakuna mauti katika hapo pito. Ukiingia wewe ni direct janna.
Unaingia peponi.
Sasa nyinyi wacheni kuwadanganya hao viumbe. Hao ni viumbe wa Mungu, wanataka paradise.
Wapi Ukristo dini?
Hao unajua wanatafuta mkate. Shida ni hiyo.
Haya.
Haya mwenyekiti, karibu sana, shukrani. Mwenyekiti, haya bana, usije ukanikatia tu bure maiki bana. Asante sana.
Sasa wewe ndio unajua vile utafinya. Nimekuletea.